Mungu wangu.
Labda tuseme sisi tutaanzia wapi? Jamani, sisi ni wachekeshaji
Yaani wafanya biashara ya vituko.
kwa sababu tuligundua kwamba hatuwezi kuwa waizi wala hatuwezi kufanya kazi nyingine yoyote tofauti na hiyo, sababu hata wewe mwenyewe kama uko serious unajua huwezi kuibiwa na mwizi mweupe hivi.
Maskini ya Mungu.
Mwizi hafai kuwa mweupe hivi jamani. Haya, tuko mbele yenu, tutajitahidi sana kuwachekesha and we are pretty sure you guys will love our jokes, but if it turns out the other way, probably matatizo yenu ni makubwa kuliko vipaji vyetu.
Ni ngumu. Sasa hatuwezi tukamtu umeacha luku iko mbili nyumbani inapiga kelele kama ambulance.
Kama ambulance.
Majirani wanajua nyumba inaungua.
Kumbe ni luku inaishia.
Kumbe luku inaishia.
Haya.
Na umewasha luku friji na nyanya moja na karoti mbili.
Na kuna kuku kipande kimoja.
Yaani ukisema hata upike mboga kuna vitu havikamiliki. Ni mchemsho.
Havikamiliki. Haya. Jamani, sisi tunataka kwanza kuwapongeza sana Azam pamoja na Azam Max hapa.
Okay.
Kazi kubwa sana.
Tupishane ili ionekane kwamba tuna ushirikiano.
Tupishane kidogo. Kama tunatumia jukwaa tuonekane
Kuna watu hawaelewi Kiswahili.
like
Do you speak Swahili?
all of you,
Eh?
if you don't speak Swahili, you can read subtitles.
You don't mind. Sasa hata sisi elimu wenyewe tumesoma kwa shida, kwa hiyo hata kama ada yangu haikutosha siwezi, ni muda wako kuteseka.
Sisi tumesoma Kayumba.
Tumesoma kwa shida, Kiingereza kimekuwa shida, na wewe teseka hapa kujua.
Na wewe teseka hapa kidogo. Sababu sisi ndio wale wanafunzi tulikuwa tutarajiwi. Wenzetu wanasoma, sisi tulikuwa tunaangalia walimu na rula hivi, tunaona walimu wako wanne wanne.
Unawacheki.
Ndio nyie pia wenzetu ambao jokes za Kiingereza hamuelewi.
Hamuelewi.
Haya.
Na umeona hapa, umeona kuna mchanganyiko. Na watu naona walisoma Kayumba na kuna wengine wamesoma international. Kwa kuwaangalia tu tunajua.
Kwa kuangalia. Kuna watu ukiwaangalia hata kwenye hii meza wamekaa watatu. Wa international unawajua, wa Kayumba anajulikana.
Tunajulikana. Tunaona tabia, tutajua.
Tunaona. Yes. Tabia ni mbeleni.
Watu wamekuja, kuna meza, vinywaji vyote vimefunguliwa, amepiga Azam Energy, amepiga na maji, anaitisha tena.
Amepiga hiyo, Apple punch imeisha, sio mchezo.
Jamani, huli nyumbani?
Haya. Bwana, sisi tunataka kuwapongeza sana kwa sababu katika vitu vyote ambavyo vinafanyika na Azam bwana, ambavyo sisi vimetugusa ni jinsi gani Azam wameweza ku game change football industry kabisa.
Kwa kweli.
Unajua achana tu na broadcasting, hata kama uliona kina Baraka Mpenja hapa wanavyotangaza, it tells you how Azam is quite unique bana. Unajua mpira wa Tanzania, this is an observation probably you guys are busy, you won't be doing. Lakini mpira wa Tanzania ni mtamu, unatangazwa vizuri, una spices.
Sasa Munga, kama unaongea na Kiingereza, mbona umesoma Kijenge?
Ni kweli. Unajua
Ile sio international, au kuna English medium ulipita hapa katikati uliniacha.
mimi nilikuwa naigilizia.
Haya.
Unajua kuigilizia ni skill ambayo ukiwa shule wanakukataza kwamba it's a bad skill.
Hivi kwa mfano kwa Kiingereza kusema kuigilizia unafanya
Unasema you are cheating in an exam.
ni cheater.
Cheater. So ukiwa shule wanakuambia it's a very bad skill. You know, don't do it. Kwa sababu kwenye mtihani we are measuring speed, accuracy and competence. But I tell you what, cheating in an exam ni kazi ngumu kuliko kusoma. Kwa sababu kwenye mtihani tunaangalia ukicheat tunakuwa tunapima speed, accuracy, competence and privacy. Sababu cheating imesaidia
Lakini cheating imesaidia. Unafungua saluni Sinza, unakuta saluni makeup Sinza, saluni makeup Sinza, saluni makeup.
makeup Sinza imekaa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuambie bana jinsi gani ukifanya hizi observation kwenye nchi tofauti tofauti utagundua Azam imepiga hatua.
Commentators wa football, si ndio?
Umeona hapa mpira mtamu unatangazwa kama podcast.
Kama podcast, si ndio?
Hebu DJ tupe nani ile?
Ile ya Baraka Mpenja.
Uone, we just want to show you the difference ya Tanzanian commentators and other commentators in East Africa. Unajua hao
Kwa sababu Tanzania ni kama wanakuentertain, unasikiliza na kuangalia mpira lakini unakuwa entertained.
wanakuwa entertained, wanakupa hadi extra.
Yaani kuna ule mpira unaochezwa lakini kuna anayetangaza.
DJ piga hiyo.
Inakuwa kama show. Sasa nani, hatuwezi kushindana na speaker. Kuwa makini. Umeona eh?
Haya.
Nasikia sasa ni dabi ya Kariakoo, ni Simba na Yanga. Mtangazaji wako ni mimi Baraka Mpenja, nakuletea mpira huu mtanange huu.
Anachukua sasa mpira ni Clement Mzize. Clement Mzize piga pale pale. Nini pale inatokea? Inatokea mazambi pale, anakuja ni nani huyu? Ni DG Diarra. Anashika mpira, anajaribu kuangalia, nikimkumbuka DG Diarra mwaka 1970 namkumbuka Kipa Dida alikuwa anazaliwa pale.
Kipa Dida. Naam.
Alikuwa amezaliwa anatembea kama anatetea dede miaka ya nyuma kabisa.
Naam.
Wakati mpira unaendelea, watu wanaendelea na story.
Watu wanaendelea na story zao very unnecessary, yani wanakupa information extra.
Alafu ghafla wakiwa wanaendelea na story, mtu anakoswa koswa. Wakati nini nimetokea pale, nimekosea pale.
Kosea pale.
Mayele amekosa pale. Ni mpira wa kurusha sasa kutoka katika lango la Simba kuelekea Dar es Salaam Yanga African.
Unaona, unaweza una follow up mpira, they are giving you extra news, extra information. Kuna mpira huwezi kuufuatilia hivyo. Kwa mfano commentators wanaotokea Uganda. Uganda hawacommentate mpira, they give you their own personal opinions. Ladies and gentlemen, this is CAF Champions League. We have Egypt playing against Senegal. Now Egypt are in the middle, they have started the ball. Egypt have the ball. Egypt have the ball. Egypt have the ball. Now some people are wondering, why are you not mentioning players' name? Do you know them? Egypt have the ball. Egypt open fire. They have missed that goal. If they were in Kampala, Uganda, Museveni would have kicked them 30 years in jail. Senegal have the ball. Senegal have the ball. Unaona kabisa ni kitu bana. Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi sana bana commentators wa Azam bana, wanafanya kazi nzuri sana.
Ya Azam unafanya kazi kubwa sana. Na Azam inaonekana East Africa sasa hivi, si ndio?
Kabisa. Na pia wanazingatia maadili sana.
Maadili, yani katika TV ambazo mnazingatia maadili ni Azam.
Yeah.
Jipigie makofi matatu tafadhali.
Jipigie makofi bana.
Makofi ni matatu, tusishambuliwe. Makofi matatu, twende. Hongera, imara,
Hongera imara wa hata sisi hatujui.
wa ni nini? Ni wewe.
Sema. Lakini kitu kingine bana cha kuwapongeza watu wa Azam ni news anchor wanaotangaza habari zao.
Oh.
Sababu ni mara chache sana unajua kwanza tunaenda digital sasa hivi.
Digital wise, ni MaxItUp ni kiganjani, unaweza kuwa una lap unafuatilia.
Sasa hivi Maxi Tab kiganjani nani, haitakubidi usubiri saa moja mpaka saa ngapi kuangalia taarifa ya habari, unajua, kwa sababu bonye waandishi wa habari nao wanafanya kazi ngumu, wanateseka when things go wrong, alafu mko kwenye live TV inakataa sana.
Pale lenyewe ni changamoto.
Unakuta labda waandishi wa habari wako,
Hii ni habari ya saa ngapi sasa unatangaza?
tuseme hii ni saa 2 sasa, mimi nakuwa niko studio pale na broadcast kutoka Azam sasa.
Okay. Haya. Okay.
Naam. Basi mtangazaji wako jioni ya leo
Angalia watazamaji.
kumbe TV ni Naam, mtazamaji wenu jioni ya leo ni mimi Hashim Ibwe na nitakuwa natangaza habari hizi kutokea hapa Dar es Salaam. Tuanzie mkoani Arusha. Arusha, mamia ya watu wamekusanyika pia katika uzinduzi wa Azam Max wakifurahia tukio hilo na kulishangilia sana. Sasa mwandishi wetu aliyoko field mkoani Arusha, ndugu Maxwell Machange atatuarifu zaidi. Tunaenda kujiunga live na Maxwell Machange kwa taarifa zaidi. Kwako Maxwell Machange. Kwako Maxwell Machange kwa taarifa kuhusu Azam Max kuzinduliwa kwa ukubwa. Kwako Maxwell Machange kwa Azam Max kuzinduliwa kwa ukubwa. Kama unanipata tafadhali. Mpenzi mtazamaji, kumradhi, kumradhi, kumradhi.
Naam, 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 na kupata vizuri hapa Johari Rotana kwenye uzinduzi wa Azam MaxItUp. Imepamba moto, wageni walikuwa wamekuwa hapa, watu ni wengi, kumefana, event imepamba moto. Azam wameendelea kunogesha familia hapa, mambo yanaendelea vizuri kabisa hapa. Watu wanasubiri tu chakula kinafika saa ngapi? Ndugu mtangazaji uko studio, uendelee na habari sasa, utuambie sasa nini kinaendelea studio. Studio tafadhali. Mtangazaji ulioko studio. Naona kama kuna kitu ambacho
Naam, nakupata vizuri, nakupata vizuri bwana. Sisi tunawashukuru sana. Tumebarifika mwisho hapa sasa.
Au unataka kusema
Hapa sasa unajua kuna watu labda kwenye kuondoka juu mtu labda wali request taxi mtandao.
Kwa sababu ujue uzuri wa event kama hizi Azam wanazoandaa zinakuwa na maadili, kwa sababu kwanza hamna vinywaji vingine vyovyote tofauti.
Tumeshukuru sana.
Tumeshukuru sana.
Mpaka sasa hivi watu mna akili zenu mlizozaliwa nazo.
Sababu mpaka sasa hivi
Yaani event ingefanyika Rombo.
We sio mchezo.
Yaani ingefanyika Marangu hapa hamna mtu angemsikiliza mtu.
Kungekuwa kuna event nyingine kule nyuma.
Ungesikia Shirima bana, yani unaendelea huko bana, vipi bana zera?
Na vipi ndugu yangu?
Habari za muda mfupi bana.
Safi sasa.
Yaani watu wanaendelea na mambo mengine.
Sababu hamna kitu changamoto, unajua labda nyinyi ndugu zetu hamjawahi kutumia hivi vitu, lakini tuseme hamna kitu kinakupa changamoto.
Hawajawahi. Sasa ukiangalia kama shehe pale hajawahi kutumia kabisa.
Hamna kitu
Labda kwa namna ambayo labda watu hawakukuona, lakini najua ni watu wasikuone, jitahidi usionekane.
ni kweli. Sababu atakwambia hamna kitu challenging kama hizi taxi mtandao. Uwe umetoka zako kwenye starehe usiku, una request taxi mtandao. Wewe uko sawa, alafu unampigia wa taxi mtandao, yeye ndo amechangamka.
Yeye kidogo aliona kwamba wateja hawa request, ikabidi aingie mahali apige mbili, moja moto moja baridi, akisubiria abiria.
Sasa unasema umpigie.
Halo.
Hello boss, kwema?
Ah, mimi sijakuajiri.
Niko Rotana hapa.
Huko Rotana umerequest?
Nime request naenda Goba.
Unaenda imeleta shilingi ngapi?
14,000.
Ah, sasa umesema uko wapi?
Niko Rotana hapa naenda Goba.
Mimi niko Masaki hapa wavuvi. Niko na rafiki yangu tulisoma naye, by the way, nilikutana naye by accident. Tuko hapa, umesema unataka kwenda Goba saizi? Sasa sikia hapa bado ndo DJ ameanza. Unaweza ukachukua boda ukaja hapa wavuvi tukaondoka wote.
Yaani mimi nichukue boda nikufuate wewe?
Si umesema unaenda Goba? Mimi mwenyewe Goba kesho naishu saa 2 asubuhi. Kwa hiyo tunaweza tukaamkia Goba wote. Njoo wavuvi, chukua boda tuondoke wote hapa.
Jamani, sisi tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.